Wafanyabiashara wa samaki katika soko la samaki la Feri mjini Lindi wamelalamikia Manispaa ya Lindi kutaka kuwahamisha kutoka eneo wanalofanyia biashara ya samaki na kuwapeleka kusikojulikana. Wakizungumza na TBC, wafanyabiashara hao wamedai kuwa halmashauri haijawaonyesha eneo lingine kwa wao kufanya biashara ya samaki, jambo linalowaweka katika hali ngumu ya kuendesha maisha na kutunza familia zao. Mwandishi wetu Asheri Chilewa anayo taarifa kamili kutoka Lindi.
Wavuvi wa mjini Lindi huteremsha samaki hapa na mnada kwa bidhaa hii hufanyika. Wengine hukaanga samaki na kuuza hapa hapa, na baadhi ya akina mama hununua samaki na kwenda kuchuuza mjini. Lakini madai yaliyopo ni kuwa Manispaa ya Lindi inakusudia kuwaondoa wafanyabiashara wote hawa, huku ikidaiwa kwamba hawajaelezwa mahala pa kwenda. Naibu Masela, Mohamed Selemani Tumbo na Ashura Mohamedi ni wafanyabiashara wanaotegemea soko hili.
Halmashauri wanataka kutuhamisha, wanakotaka kutuhamishia hatukujui na wala hatujajengewa soko kusema mukiama hapa mutakwenda kuuzia soko liko upande fulani. Tunashangaa tutakwenda wapi kufanya biashara hizi?
Hapana wahusika, kila tunapojaribu kuwadadisi hakuna la maana ambalo wanalo kuja kutueleza, isipokuwa wanaleta watu wa kodi, manake wana watu wao pale halmashauri wamewaleta kwa ajili ya kuja kuchukua ushuru. Lakini ukiangalia mazingira ya pale namna palivyo, unasikia bwana, hayafurahishi, unasikia bwana, na hayaridhishi kabisa. Hata mwenyewe utakapotoka hapa pitia hapa. Kwa hiyo mambo mengine yote, kwa sababu wamewaleta watu wao, wao ndo wanajua kwamba sisi hapo wanatuweka katika mazingira gani, na sisi tunashindwa kutia nguvu hapa ya kujenga, kwa sababu watu wa bandari hawajatuthibitishia kwamba sisi tutakuwepo hapo kwa muda gani.
Halmashauri watutafutie eneo lengine basi zuri la kuweza kuambatana, yani karibu na bahari kama hivi tulivyo, urahisi ule wa kusema tunafanya biashara zetu, lakini wakitutoa hapa kwenda kututupa huko, yani sidhani kama tutaiweza kazi hii.
Baada ya malalamiko hayo na mengine, TBC inapiga hatua hadi ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Lindi, Jomar Mrisho Satura, ili kupata undani wa jambo hili.
Tunakusudia kujenga soko la kisasa, tayari tumesha saini mkataba na mkandarasi. Tunajenga lile eneo ambalo kwa sisi watu wa Lindi wote tunalifahamu linaitwa Dockyard. Ni eneo ambalo tayari kuna wavuvi wengine wenzetu wanalitumia kwa kiwango kidogo, na bahati nzuri ni kwamba lile eneo ni la manispaa, kwa hiyo hatutolipa fidia. Ndio maana pia tumefikiria kwenda kwenye eneo lile. Huo utaona kwamba, ndugu mtangazaji, ni vigumu sasa kujenga majengo ya kudumu kwenye ardhi ambayo sio ya kwetu sisi. Lile eneo ni la mamlaka bandari. Kwa hiyo utaona wamekuwa wakilalamika kwamba huduma mbalimbali zilizoko pale ni duni. Tumewaambia tunaboresha eneo jipya tunalowapeleka, kwa sababu hatuwezi tukaboresha huduma kwenye ardhi ambayo sio ya kwetu, na tayari tumeona mahitaji makubwa na haraka kutoka kwa wenzetu mamlaka ya bandari ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakituvumilia, tumeendelea kutumia lile eneo.
Ni maelezo ya mkurugenzi wa manispaa ya Lindi, Jomar Satura, akijibu malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la samaki Feri mjini Lindi kuhusu manispaa ya Lindi kuwahamisha eneo wanalofanyia biashara hivi sasa na kuwapeleka kusikojulikana. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.